Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita. Fakam lirabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram, وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق، فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى، فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى، والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. أما بعد، اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مأمن كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, bado tuendelea kuzungumza silsila ya wanafiq katika Al-Qur'anul Karim. Katika halaka yetu iliyotangulia, kwanza kabisa tulieleza asbabu zilizotupelekea kuchagua mada hii kuzungumza kuhusiana na wanafiki ndani ya Al-Qur'anul Karim. Na miongoni mwa yale ambayo tuliyazungumza kwa njia ya ikhtisari, tulipokuwa tukieleza vipi wanafiki wametajwa kwa wingi ndani ya Qur'ani, tulieleza kwamba Qur'ani ina sura 114 Makia, yani zilizoteremka kabla ya Mtume kugura kwenda Madina ni sura 86. Madania zilizoteremka baada ya Mtume kugura kwenda Madina ni sura 28. Katika sura 28 ambazo ni madania, tumesema 17 zote zimezungumzia maudhui ya nifaqi na maudhui ya wanafiqin. Sura 11 zilizobakia ndizo ambazo kwamba hazikuwataja wanafiki wala hazikueleza sifa yoyote ya wanafiki. Lakini kwa upande mwingine tulizungumza kwamba hii Qur'ani ambayo ina sura 114, Qur'ani hii ina aya takriban 6236, takriban aya zote ndani ya Qur'ani 6236. Katika hizi 236 ambao tumesema ni Qur'ani nzima, tukija zile aya sura ambazo ni madania, sura madania tumesema ni 28. Hizi 28 tumesema 17 zimezungumzia wanafiki. Hizi sura 17 zilizozungumzia wanafiki, jumla ya aya zake takriban ni aya 1620 Aya 1623 katika sura ambazo kwamba ni madania kwa jumla, aya ambazo zimewazungumzia wanafiq katika hizi 1623 ni takriban aya 300. Nini maana yake? Maana ya haya maneno ndugu zangu ni kwamba 1623 lao utafanya hisabu kutoa khumusi yake, utaona khumusi yake ni hiyo 300 na kama nukta sita hivi. Kwa hivyo utaona kwamba takriban khumus ya aya ambazo ni madania, khumusi yake zote zazungumzia masala ya wanafiq, ambapo khumusi yake takriban ni 300 na kumepungua kama nukta sita hivi, lakini aya 300 zote zazungumzia masala ya wanafiq. Tulisema ndugu zangu, kwa sababu hiyo ndiyo iliyowapelekea hata masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain walikuwa wakiogopa sana masala ya nifaqi, na tulizungumza hadithi ya Sayyiduna Handhala ibn Rabi' al-Asadi alipokutana na Sayyiduna Abu Bakrin na majibu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwajibu watu wawili kama hawa. Sasa leo ndugu zangu, tuzungumze nifaq lughatan wa istilahan. Nifaqi katika lugha na nifaqi katika istilahi. Nifaq ni kilma ambacho asili yake kimetoka katika nafaka. Nafaka wanasema wanazuoni wa lugha ni kilma ambacho tadullu ala ikhfai shay'in wa ighmadhihi, ni kilma kinachojulisha kukificha kitu. Kisha wakasema wa min dhalika an-nifaq, na miongoni mwa kukificha kitu wamesema ni nifaq, kwa sababu nifaqi ni kuficha kitu kama atakavyokuja huko mbele. Wamesema asluhu idhaharu shay'in wa katmu ghairihi, asli ya nifaq ni kuficha kitu na udhihirishe kitu chengine. Ukija mbele za watu waonekana una sura nyingine, lakini ilhali ndani yako wewe sura ni nyingine, sio ile ambayo kwamba watu wamekujua nayo. Wanasema ulamai katika kukieleza kilma hichi cha nifaq, wanasema kilma hichi ni maakhudhun min nafiqai lyarbu', ni kilma ambacho kimechukuliwa kutoka katika ile nafiqau lyarbu'. Katika lugha ya Kiarabu kuna mnyama aitwa yarbu'. Yarbu' kuna watu wamuita, kuna baadhi ya watu wamuita tezi, kuna wengine wamuita kongoro, sijui. Lakini kwa ufupi taarifu ya huyu mnyama ni mnyama ambaye huchimba chini ya ardhi, hutengeza tundu mzuri, yani njia ya kuingia, kisha akaingia chini ardhi akachimba akachimba mpaka sehemu ya mbali. Ile sehemu ya mbali wakati wa kutoka huacha mchanga kidogo, mchanga ambao akija akiusukuma atapita nao. Sasa wanasema haya matundu mawili, moja ya hili tundu laitwa annafiqau na lile tundu jingine laitwa alqasiau. Lile tundu ambalo yuingilia nalo laitwa alqasiau, tundu analotokea nalo laitwa annafiqau. Sasa huyu mnyama anapofukuzwa na mnyama hatari, atakakuliwa na mnyama hatari, hukimbia akafika katika lile tundu ambalo ni alqasia, tundu la kwanza, akenda akaingia. Akiingia yule mnyama hatari anayemfukuza hubakia pale mlangoni, akijua kwamba huyu ameingia hapa na hatoki, kwa hivyo yeye amsubiria hapa. Kalama yule aliyarbuu hupita chini kwa chini, akenda akapiga ile ardhi kule kwa kutokea ambako tumesema ni annafiqau, huenda akapiga kule akatoka na akaangalia shughuli zake, huku amemwacha mnyama hatari yuwamgojea kalama yeye yuko upande mwingine, hata maisha yake yaendelea.
Hii wamesema kilma cha annifaq kimetoka katika mahali hapa pa annafiqa, na wamemfananisha munafiq na hili tundu la annafiqa la huyu alyarbu', wamemfananisha kwa sababu kama ambavyo huyu mnyama huingia na tundu jengine akatokea na tundu jengine kumhadaa mnyama anayemfuata, ndivyo walivyo wanafiq. Wanafiq huingia katika Uislamu kwa sura nyingine, wakadhihirisha mambo mengine, lakini ilhali yao wao ni mambo mengine. Hii ndiyo asli ya hichi kilma cha annifaq. Katika taarif ya al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali alisema annifaqu fi lughati huwa min jinsi al-khidai. Nifaqi katika lugha asema ni katika jinsi ya kuhadaa, walmakri na vitimbi, wa idhahari lkhairi na kudhihirisha kheri, wa ibtani khilafihi na kuficha kinyume chake. Hii ni taarif ya al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kueleza an-nifaq katika lugha. Ama nifaqi katika istilahi ya Waarabu wanasema ni idhaharu alqawli billisani au alfi'li bikhilafi ma fi alqalbi min alqawli wal-i'tiqad. Wanasema nifaq istilahan ni kudhihirisha kwa maneno, kwa ulimi, kwa vitendo, udhihirishe mambo ambayo ni kinyume na yaliyoko ndani ya moyo. Hii ndio nifaq. Waonekana msikitini waswali, lakini ndani ya moyo wako ile swala huikubali kamwe. Waonekana umevaa nguo za ihram, uko katika Alkaaba wafanya tawaf, labbaik allahumma labbaik, mbele ya watu wadhihirisha sura nyingine, lakini ndani ya moyo wako ile sura unayoidhihirisha siyo sura iliyoko ndani ya moyo. Wamesema kiistilahi hii ndiyo annifaq. Al-Imam Ibn Kathir alipoizungumza nifaqi alisema annifaqu huwa idhaharu lkhairi wa israru lshari. Nifaq ni kudhihirisha kheri na kuficha shari. Al-Imamu Nawawi katika kuiarifisha annifaq alisema annifaqu huwa idhaharu ma yubtinu khilafahu, asema nifaqi ni kudhihirisha kinyume cha yale ambayo mtu ameyaficha ndani yake. Ndugu zangu, hii ndio taarifi ya annifaq lughatan wa istilahan. Lakini hapa litakuja swali, kuna mafungamano gani yule aliyeficha ukafiri ndani ya moyo akadhihirisha Uislamu? Ilikuwaje mtu huyu mpaka aitwe munafiki? Yaani maana yake ni mtu ambaye ana sura mbili, akitoka mbele ya waumini sura yake ni nyingine, na anapokuwa ndani ya moyo wake mwenyewe fi qararati nafsihi ana sura nyingine. Suali ambalo kwamba litakuja, kwa nini mtu mwenye sifa hii akaitwa munafiq wakati tumesema kilma cha nifaqi kimetoka katika nafiqaul yarbu'? Tumeeleza ndugu zangu, mwanzoni kabisa, mwanzoni kilma cha annifaq kilikuwa kikijulikana kwa nafiqaul yarbu', ile tundu ya pili ya yule alyarbu', kama ni tezi, kama ni kongoro, kama ni nungunungu, kama namna nyingine anavyosema, namna atakavyokuwa. Asili ya kilma, Waarabu walikuwa hawakijui kilma cha annafiqa illa kwa maana ya nafiqaul yarbu'. Walipo dhihiri wanafiq, kama tutakavyoeleza mbeleni, ilikuwaje Madina kukawa na wanafiq na Maka kusiwe na wanafiq. Ilipofika au kulipodhihiri wanafiq katika ardhi ya Madina na wakaonekana ya kwamba ni watu wamedhihirisha Uislamu, wameficha ukafiri, watu wale wakaitwa nifaq, wakaitwa munafiqin, wakaambiwa kwamba wana nifaq. Lakini Ikafikia mahali ile alistimalu lurfiyu ikazidi alistimalu allughawi. Manake alistimalu allughawiyu ni ile tulioizungumza kwamba ni nafiqaul yarbua, lakini kilma hichi kilitumika, kikatumika na wanafiki, kikatumika kwa wanafiki mpaka ikafikia mahali leo ukisema nifaq au ukisema munafiq haitambuliki kwamba ni nafiqaul yarbua, yatambulika ni mtu ambaye ameficha ukafiri akadhihirisha Uislamu. Kwa ufupi ndugu zangu, haya ni yale masala tunayosoma katika usulul fiqh, masala ya zile al-urfu al-lughawi, al-urfu al-istilahi, al-urfu zile a'rafi zile, na tumesoma ya kwamba wakati mwingine ile urfi watu wanayotumia huja ikaizidi hata al-urfu al-lughawi. Na wanapiga mifano hapa, wanapiga mifano, wanasema mfano ni kama kilima cha as-sala. As-salatu maana yake ni ad-dua, swala ni dua. Lakini leo ukimwambia mtu naenda kuswali, hataelewa kwamba enda kuomba dua, wakati dua, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alituambia, mmoja wenu akimwalika ndugu yake katika karamu, Mtume asema basi ni lazima ajibu ile karamu, na ikiwa hawezi kujibu ana dharura, Mtume alisema falyusalli. Nini maana falyusalli? Wataka kuniambia mtu akikualika karamu, kama ni walima wa harusi na wewe umefunga, uende pale kwenye harusi watu wala waomba dua? La. Au watu wala wewe waswali? La. Pale Mtume aliposema falyusalli, maana yake amuombee dua. Usende taadhar, lakini muombee dua yule. Kwa hivyo kilma cha as-sala asli yake ni maana ya ad-dua, lakini leo ile istimal al-urfi ambayo swala ni af'alun makhsusa muftatahatun bitakbiri mukhtatamatun bitaslimi, kwamba swala ni kitu ambacho kwamba ni makhsuswa, hufunguliwa na takbira na hufungwa na salamu. Leo imekuwa ukimwambia mtu naenda kuswali, ataielewa swala kwa maana hii, hatoielewa swala kwa haraka kwa maana ya kwamba ni dua. Kwa hivyo utasema ile al-urfu al-lughawi imeshindwa na al-urfu ambayo kwamba ni al-istimali imetumika. Basi namna hiyo hiyo kilma cha al-ghait tutasoma katika kutubul usuli. Kilma al-ghait asli yake ni pale mahali ambapo tuqda fihi alhaja, asli yake. Lakini wewe ukimwambia mtu uridu an ataghawata ala sabili mithal, mtu hatoelewa pale mahali panapotekelezwa haja. Mtu ataielewa ile haja yenyewe inayomtoka mwanadamu, haja kubwa, yeye ataielewa kwamba ndio ghait, kwa sababu kilma kimetoka katika matumizi yake ya kilugha, na ile matumizi ya urfi ndio ambayo kwamba yameshinda matumizi ya kilugha. Kwa mantiki hii ndugu zangu, kilma cha munafiqin kilikwenda kikashinda ile maana ambayo kwamba ndiyo iliyowekwa, ikawa hii maana ya al-urfi munafiq ikawa ni yule mwenye kuficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu, ikawa ndiyo maana ambayo ina nguvu zaidi na ndiyo maana ambayo yatambulika zaidi. Haya yote ndugu zangu watukufu Waislamu ni kuhusiana na masala ya wanafiki, na tumejua nifaqi katika lugha, tumejua nifaqi katika istilahi. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia, katika halaka nyingine tutaeleza masala mengine, ni mara ngapi kilima cha nifaqi kimerejeleka ndani ya Al-Qur'anul Karim, na tuendelee kuzitaja zile sura ambazo zimewazungumza wanafiki, sura moja baada ya nyingine. Tutazitaja zile ambazo wanazuoni wameafikiana ndani yake, kisha tutaje zile ambazo wanazuoni wamekhalifiana katika, na ni aya gani ambazo wamekhalifiana kuhusu wanafiki ndani ya aya hizo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe kila la kheri. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.